XO.
Hivi huwa najiulizaga, kwa mfano kama mimi hapa ninapokuwa kwenye mahusiano nakuwaga na ile excitement, unakuwa unatamani muda wote, wakati wote kuwa na mpenzi, yani hutaki hata aondoke. Yani kuna kitu fulani tu huwa muda wote kinazunguka kichwani, huwa unafanya kazi, unafanya nini, lakini unakuwa unamwaza mpenzi wako. Lakini muda unavyozidi kwenda kunakuwa kuna vitu vya kuzoea. Nikisema mimi kuzungumzia swala hilo nitakuwa naliongelea mambo mengi sana, alafu nitakuwa najikuta nafunguka ya kwangu mimi. Unajua kuna ile kujiandaa, leo mpenzi anakuja, au leo nataka nimfurahishe mpenzi wangu, kuna hiki na kile huwa unazoea kufanya. Hata pia na mavazi ambayo huwa tunayavaaga wakati wa usiku, baada ya muda tena yanakuwa kama si mmeshazoeana, kunakuwa kuna hali ya kawaida. Sijui kwa nini huwa inatokeaga hivyo, lakini kwa siku ya leo najua wengi ambao pia wana hali kama hiyo watakwenda kupata jibu na ni nini hasa cha kufanya ili hali hiyo isiendelee kuwepo au kuweza kuipunguza hali hiyo. Na mimi pia nikiwa mmoja wapo siku ya leo, mimi pia nitataka nijue kwa nini hiyo hali huwa inatokea na nifanye nini ili niendelee kumuona mpenzi wangu bado ni mpya. Sawa, nataka kuwa best friend wangu, lakini katika hali ya namna gani? Mimi naitwa Tira, karibu kwenye The XO.
The XO.
Niko na Dr. Jiwa, mshauri wa mahusiano, pia ni mhamasishaji wa mambo mbalimbali hasa kwetu sisi vijana. Mimi nafurahi sana kwa sababu unakuwa uko karibu sana na mimi, najifunza mengi sana.
Nashukuru.
Na hivi karibuni tutapata kupata mazungumzo yake au mafunzo yake kwenye CD, si ndio maana yake? Utakuwa unazindua CD yako. Hiyo ni nzuri sana kwa sababu nadhani itakuwa kwa Tanzania huwa hivyo vitu havifanyiki sana.
Mara nyingi mambo haya hatufanyi vitabu sana.
Ni vitabu ambapo sio kila mtu ana muda wa kusoma kitabu.
Sasa twende. Yes, unajua una drive kwenye foleni unasikiliza CD yako
Yeah, kweli. Mi kuna vitabu huwa nanunuaga vya mdada mmoja anaitwa Iyanla. Mi sio mzuri sana kwenye kutamka majina. Pia ni mwanasaikolojia kini wa Marekani. Huwa anaweka kitabu na CD.
na CD nyuma.
Yes. Kwa hiyo mimi huwa na yeah, alafu pia kingine kukaa na kitabu kuna maneno unajua mazito, ndio maana unaambiwa usome sana vitabu ili uweze kufungua upeo wako zaidi.
Yes, kwa sababu kuna audio learners na yeah,
Kwa hiyo kuna kuwaga na maneno mazito sana kwenye vitabu, uanze kutafuta na dictionary, kuyatamka, uweze kuyaelewa.
ni mzigo pia unaweza ukaweka hapo akisahau kitabu chini.
It's a lot.
Yes, sure.
Au unataka kutoka unawaza leo sina muda ama nitakuwa na muda, kuna vitu kama hivyo, ushaona? Lakini kukiwa kuna CD inakuwa ni rahisi anytime, hata unairudia over and over, over and over, vinakaa ndani ya kichwa.
Na uzuri wa CD pia kama inakuwa na track 1 ni mada ya kwanza hasira, track 2 CD moja furaha, track 3 malezi, track 4 yes, yani una drive unapata vyote.
Kwa hiyo unapata mengi zaidi.
Ukiwa stressed out hasira unakwenda pale una drive,
Yaani hakikisha haukosi kupata CD ya Jiwa Hassan. Mimi sio mimi peke yangu, unajua pia wapo wengi, lakini hili kwa sababu na mimi pia linanigusa kwa namna moja au nyingine. Unapokuwa na mpenzi wako kwa mara ya kwanza, kuna kuwa na excitement. Alafu baadaye kuna ile kuzoeana, ukawaida unatokea. Kwa nini hiyo hali huwa inatokea? Kwa nini isikae tu kwenye ile excitement wakati wote?
zikaenda mpaka mwisho. Yeah. Hii dada Tira, nikwambie kwa niaba ya Tanzania wote, mahusiano mara nyingi yanakuwa yanapunguza ladha, intimacy inaondoka, na mnapozidi kukaa pamoja miaka kadhaa kadhaa kadhaa, mengi yanapotea ndani, na ni kipindi cha kawaida sana cha mahusiano yetu, lakini lazima upate elimu kwa nini mambo yanatokea. Jambo la kwanza ambalo inabidi tulifahamu, mahusiano kama ni ndoa, mfano ushakuwa katika ndoa, uliangalia kigezo gani cha kwanza cha kumfanya huyu mtu ukae naye katika mahusiano ya ndoa? Kigezo cha kwanza cha msingi ambacho ulifanya uingie naye katika mahusiano ya ndoa. Kama uliangalia sana swala la shepu yake, basi akishakuzaa watoto wake wawili watatu, shepu inapungua.
Inabadilika, mabadiliko ya
Yep. Kwa hiyo huna sababu kuwa naye karibu, utembee naye tena, utampa distant. Shepu yako unayoitaka ishaondoka. Kwa kaa mbali kidogo. Kama ulivutika na shepu. Kama ulipenda pesa yake, pesa inayumba. Sometimes inatokea hela mtu anafilisika. Kwa nini nibaki naye ndani ya mahusiano?
Hela hauna, kuna jirani yetu pale ana mihela. Kwa atakupunguza wewe, atakaa na yule. Kwa mara nyingi mahusiano yanakuwa na changamoto kama hiyo. Ulifuata nini cha kwanza kwa yule mtu? Yes? Alafu jambo lingine inakuja kama swala la tatu, kuna mapito ya ndoa. Kuna hatua za ndoa kama nne ambao ukiwa ndani ya mahusiano ya kindoa sasa mambo kama manne. Hatua ya kwanza ni hatua ya uhuru, freedom. Tuko wawili, hamna mtoto, hakuna mfanyakazi. Mnakuwa mna hug, mna kiss, mnarukaruka sebleni, chumbani, wapi? Ule uhuru, sio eh? Sasa mambo maudavidavi yanakuwa mengi sana. You enjoy that moment. Changamoto inakuja sasa stage ya pili ya ndoa. Ya kwanza ndio hiyo free time. Mnaruka. Baby is coming, ujauzito. Mtoto anakuja. Sasa mtoto akija, wanaume wote duniani, mtoto mara kwanza anamchukua kama adui. Mke ashakuwa mjamzito. Kosto kaa naye mpaka kipindi kile ajifungua, kaa naye mpaka karibu na kuzaa, unamwachia. Kwa sababu utanua njia kidogo, lazima umpishe mazoezi, right? Yes, unamwacha. Lakini sasa akishajifungua kuna muda wa kumwacha apone. Si ndio eh? Sasa na ule muda wa kuacha mtoto sio atembee, sio kitu gani nini. Mama anakuwa karibu zaidi na mtoto kuliko kukaa karibu na nani? Na baba. Kwa hiyo mwanaume anasema huyu mwanamke tangu ampata mtoto kanipunguza ukaribu. Umepungua, umehamia kwa nani? Kwa mtoto. Kwa hiyo mume anasema nimepunguzwa. Sio vizuri? Hatua ya pili ambayo inamfanya sasa huyu mwanaume aanze kujifikiria, kama alikuwa na sababu ya msingi ya kupenda kama mtu wa partner lifetime, haikuwa tu shape yako, haijakuwa ni moments za kutoka nje kama doli doli fulani hivi ya kulingishia, atakuvumilia, mtalea wote kipindi kile. Hatua ya tatu ambayo inapita katika ndoa ni hatua ya ule nini ile ku upgrade yule mtoto sasa, kumsomesha na kumlea. Upo kazini, baby upo busy na kazi, mimi niko busy na kazi. Kuna mfanyakazi anakuja ndani. Mfanyakazi akija ni threat nyingine. Ule uhuru ambao tulikuwa nao mwanzoni unazidi kupungua. Tulikuwa tunafanya mambo yetu sebuleni, tunafanya chumbani kabisa.
Lakini sasa hivi hatuwezi tena.
Mtoto na mtoto akija hajalala, subirini.
Tena kimya kimya.
You see? Kwa hizi elimu namna ya kuweza kuimanage ndoa yako katika kipindi mapito kama hayo, mapito ya uhuru, mapito ya ujauzito, mapito ya kumlea mtoto, ukipata skills za kupita kote huko, utaona unazidi kuwa naye karibu mwenzi wako. Changamoto kubwa watu wengi huwa wapate elimu za ukaribu huo. Sio eh? Alafu jambo jingine katika hapo ni hatua ile baada ya kupata sasa yule mtoto analelewa. Hivi nikuulize Tira, kwa mfano hata wewe mwenyewe katika mambo yako, mtoto alikuwa anaenda shule sasa, mnakaa mnajadiliana kwenye meza. Hivi mnaongea nini? Mnaongea kuhusu nyewe wawili au kuhusu yule mtoto? Mara nyingi inakuwa watu wanazungumzia kuhusu mtoto. Sasa mwanetu kashaanza shule, sasa tunafanyaje? Yes. Okay? Mwanetu kashaanza shule, sasa inakuwaje? Kwa hiyo unapokuwa unamzungumzia ada, unazungumzia si uniform, unazungumzia nini? Ni changamoto kubwa kwamba mtoto ndo wa kujadiliana naye sana nyumbani. Sio mimi na wewe, babe, siku hizi naona kama umeacha mazoezi. Hey babe, tufanye hivi, twende wapi? Amzungumze tena, mnazungumzia kuhusu nini? Kuhusu masuala ya mtoto zaidi. Ile intimacy ya kuongelea mambo yetu, mahusiano yetu mimi na wewe umeiondoa. Sasa mtu anasema inakuwaje mtoto ashakuwa adui sasa? Tangu amekuja huyu muda hatuna. Kaja mfanyakazi hatuna muda. Na pia anaenda shule sasa tunamuongelea yeye tu siku zote. Alifanya tafiti moja Mr. John Gottman, akaja kugundua kama ule muda ambapo watu wanakaa wanazungumza mambo yao, yani masuala yao wanazungumza ndani kwa wiki nzima haizidi dakika 15. Yani ndani ya masaa ya wiki nzima, chukua wiki nzima masaa yake mangapi, alafu kashika ile interview ya mtu anazungumza mambo yao ya mahusiano, yani kama mimi na wewe tuongee mambo yetu, baby umependeza, I missed you so much jana, you know, no, nikuegemee na nini, kuzungumza masuala ya mahusiano ya wao wawili. Sizungumzii kodi, sizungumzii watoto wala shule, tuongee mambo yetu kwa wiki nzima haizidi dakika 15. So that's big challenge ambayo watu wengi pia walikuwa wanafanya nini? Wanaipitia. Kwa ukaribu sasa katika hizo hali yote ukaribu unaondoka.
Lakini still, yani hata tukiwa kwenye ujana, yani naita ujana kwa sababu bado hatujafika kwenye zile stage za mtoto na nini, bado yani kuna mahali inafika tu ile excitement inapungua.
Hata kama inapotea.
Okay, let's say what if kama mimi labda mwenzangu nimempenda labda kwa sababu he's just good when it comes to love making, ile haiondoki, ipo. Je, pia ile inaleta ina mazoea?
Katika kitu ambacho kinafanya ukaribu uendelee, mojawapo ni hugs, kissing and continual dating.
Yeah.
Mara nyingi ukishamchukua mtu ukammiliki ukawa naye ndani, unaona kama ile outing, ile kutembea naye barabarani, kumshika mkono, kumpeleka kwenye ice cream trips nini, unashammiliki, simtoi nje. Unadhani kile kwa kuwa ushammiliki, ulimpata nje ukawa unatembea naye kwenye mambo kama hayo. Ushamtia ndani na viacha vile vitu. Ni moja ya kitu ambacho mwenzako anakufikiria, wewe mbona siku hizi unitoi kama zamani?
Yeah.
Kwa kuwa anaanza kukudiscuss kichwani, ile love inapungua kiasi fulani. Umenipunguza ukaribu. Kuna mtu unamtoaga nje ambaye si mimi. Kwa hii kitu hata kama ni love making, hata kama chumbani mko vizuri sana kwenye swala la tendo la ndoa, kumbuka kuna mahusiano mengine nje ya ile chumba. Unamuonaje yule mtu akiwa nje?
Lakini ile inachangiwa na mtu mmoja au inakuwa inachangiwa na wote wawili?
Wote wawili, kwa sababu ni love, unajua kuna push factor na pull factors.
Kwa sababu kama mimi nikizoea, ina maana na mwenzangu pia anazoea, si ndio maana yake?
Anabidi akubali.
Eh?
Anakubaliana na wewe.
Na hali halisi, yeye mbona siendeleze sasa, unajua kama
Unajua katika swala zima la unapodai
au mimi ndo ninakuwa ninazoea. Let's say kama ikiwa mimi ndo nimempenda katika situation hiyo, ina maana mimi ndo nitakuwa nimezoea vile vitu anavyonifanyia, ndio maana namuona kawaida, au na yeye pia huwa anahusika kwa namna moja au nyingine kwa kupunguza.
unajua kwa nini unamuona wa kawaida?
Au sio kwamba unakuta labda anahamisha attention yake.
Sio anaenda kwa mtu mwingine, anahama.
Yeah.
Kwa nini anahamisha nini attention yako, anakuhamisha kwa sababu gani? Nimekuambia sababu ya msingi ambayo alifanya akupende mwanzoni. Kama sababu ile aliyokupendea mwanzoni imeyumba au imepungua, hana sababu ya kuwa na attention tena na wewe. Kuna story nyingi za watu wengi wanasema tu bwana, siwezi kanikimbia mwanamke, sio kafanya nini nini nini. Sababu ya kwanza ambayo aliiangalia kwako, aliiona akaja. Alivyokuwa ndani akaona sababu ile haipo. Kwa nini abaki?
Lakini sasa inakuwaga ni shida pale mwanzo wakati mnaanza yani kumapproach mwenzako, unakuwa umeweka attention ya kumtengenezea mazingira ambayo hayapo.
Unakuwa na too much expectations than realities.
Ndio, kwa sababu si yeye kanitengenezea hayo mazingira. Sio kwamba mimi ndo nimekuwa nayo tu, lakini kwa sababu yeye kanitengenezea mimi hayo mazingira, si ndio maanake?
Yes. Ndio.
Kwa hiyo na mimi vile ninaingia ndani na kwenda kukutana na vitu vingine tofauti.
Yes. Na kwa nini umekuta tofauti sasa? Unafahamu vigezo vya kuzingatia katika kuchagua mtu? Unavifahamu? Kama huvifahamu ndio kosa la mwanzo la kwako wewe. Uliangalia labda kitu fulani hivi nje, alivyokitia ukasema yeah, ana magari, ana majumba. Yes, niende. Kumbe yote ya mkopo. Au yote kakodi.
Ina depend sasa, watu tunaangalia vitu tofauti. But good looking sio one of them to me, of course.
Yeah. Degree of tolerance degree, kiwango cha uvumilivu,
Yes.
uwezo wa kuzungumza, communication ya, yani communication ya love, sio kupiga simu hello kama customer care.
Hiyo muhimu sana kwangu. Ndio one of the things ambavyo naangalia.
Na swala ile strong drive, mpambanaji.
Hiyo, yes, pia.
Vipi kuhusu emotional maturity? Ana uwezo mkubwa wa kihisia. Ana uwezo akachambua ili akalifikiria vile. Vipi hiyo?
Yes. Muhimu kwa mtu ambaye unaamua kuwa naye serious kwenye maisha yako.
Vipi kuhusu swala la conflict? Vipi kuhusu conflict resolution? Anaweza akatatua mivutano yake mwenyewe. Umeona kama ni muhimu pia? Yeye mwenyewe akipambana na hali yake, anasolve mambo yake. Alalamiki lalamiki ovyo. Kwa hata ukiwa na yeye katika mahusiano na yeye anaweza kukusaidia mkasolve pamoja. Sio majirani wakasikia huko jambo dogo na nini.
Yes.
Hiyo vipi?
Muhimu sana.
Sasa hayo ndio vigezo vya kuzingatia unapokwenda kwenye mtu na mahusiano ya ndoa. Wengi hatuangalii hivyo vitu.
Wengine wanaangalia mpaka makabila, kwamba wanahisi kama wakijua kabila hili wanaona kabisa yani mimi natakiwa niwe kabila hili au mimi natakiwa kuolewa na kabila hili. Nikiolewa na Mkuria, Mkuria anapiga sana. Mimi atanipiga.
Wewe wasema.
Yani sio mimi tu, hapo huko nje pia.
Yeah, sure.
Hata ambaye anaangalia hivi sasa pia inakuwa ni the same.
Yeah,
Yani ipo tuseme, kwa sababu ile hata ukiwa mtu anakuapproach akuuliza hivi wewe kabila gani?
yes, unajua. Na ni kweli kwa sababu hata ukiwa katika swala la hasira, kuna upande mwingine kuna baadhi ya makabila wakiwa na hasira nyingi ni sifa. Mpambanaji, unaua simba.
Masai.
Unasikia sasa unaongea wewe, unasema sio mimi. Lakini kuna wengine bila kupigwa upendwi. Nani hiyo? Hiyo sisemi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kaona ukiwa na hasira pia nyingi watu wengi wanasema wewe ndio mwanaume.
Okay. So tutarudi tena for part 2. Huwa nikioga na Jiwa nakuwaga natamani sana tuongee mengi, lakini tutarudi katika nafasi yetu ya pili ambapo tutakwenda kuendelea kujua kwamba namna gani unaweza ukatengeneza mazingira isionekane kama ni mazoea, yani kama ni kawaida.
Yaani kurudisha ule ukaribu.
Kurudisha ule ukaribu na kufanya kwamba na hivi ninaweza nimemiss mpenzi wangu, hata kama uko mbali, uko safarini kikazi au uko vipi, lazima ile love iendelee kuwepo kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa namna hiyo utaweza kuishi muda mrefu kwenye mahusiano.